Wakizungumza waathirika wa tukio hilo, wamesema familia zao zinapata adha kubwa, kwani kwa sasa wanalazimika kuishi nje ya nyumba zao zilizobomolewa Aprili 28 mwaka huu baada ya kukosa makazi.
Waliangusha nyumba mbili, nikakimbia kwenda kuangalia. Niliongea nao nikawauliza, kijiji changu mmekitaarifu? Hata kitongoji hata balozi? Wakasema hamna. Nikawauliza mna cheti cha kubomolea? Wakasema tunavyo. Nikawaomba, wakakataa, wakaanza kubomoa.
Na ni watoto saba ndani ya familia hii, watoto sita na familia sisi wakubwa wawili, tuko saba. Ulalaji wa nje kama hapa tunapigwa baridi na haya maradhi ya corona, si yanaweza yakatupata tu kimaradhi kama haya.
Martha Kwitega ni miongoni mwa watoto wa marehemu Mzee Kwitega, ndiye aliyefungua kesi ya mgogoro kuanzia baraza la ardhi kijiji hadi wilaya kama msimamizi wa mirathi, akidai eneo waliokuwa wamejenga ndugu zake na yale waliokuwa wameyauza si mali yao bali ni mali ya familia, hivyo wanatakiwa kurejeshwa kwa ajili ya kugawana, licha ya kuwepo kwa madai ya kuwa awali waligawana na maeneo aliyopatiwa Martha inadaiwa alishayauza.
Tulikubaliana tukakutana watoto wote. Sasa kama tulikutana na mimi msimamizi wa mirathi nikiwemo, kwa nini tena nikawashtaki?
Huyu mama, hizi famili hizi ameshazisumbua muda mrefu sana, na katika sehemu ya kugawanywa, na mimi sana sana nilikuwa nahusika. Wanagawanywa, inakuwa ni vizuri. Anapofika kule mwenzao anapiga reverse, anarudi nyuma kuwageukia.
Baada ya kupitia maelezo ya pande zote, tulichokigundua baraza la kata, tuligundua kwamba yule mama ni mwongo. Vielelezo vyote alivyovitoa vilikuwa sio sahihi.
Na kama amevaa kibali cha hakimu, huyo hakimu yeye mwenyewe alichukua kigezo gani bila kuja kufika kwenye tukio? Maana tatizo sisi tunajua kazi ni la ukoo na watu waligawana kabisa kwa jina la Yesu. Lakini nashindwa kuelewa kwa nini anakuja hapa kijijini akachukua hata mzee mmoja akaangalia mgogoro wa hapa. Sasa hivi watoto wanalala nje, majumba yao yamezuriwa, sijui hasara ataichukua nani?
Kufuatia mgogoro huo, familia zilizovunjiwa nyumba zimeiomba serikali kuingilia kati mgogoro huo ili kupata haki zao kwa mujibu wa sheria. Esther Sumira, Azam News.